Yo, wanangu ni aje? Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Kama kawaida yetu sisi ni kukuletea kile kitu kizuri ambacho unastahili pia ukitizame. Jana tulipiga issue fulani hivi kuhusiana na Mad Voice, na leo pia tupo naye anazungumzia harakati zake za music toka ambapo ameanzia mpaka hapa ambapo anafikia na wapi ambapo anatarajia kwenda. Issue zima pia ipo hapa hapa Uhondo TV. Call me Fadhili Komba aka Fadri. You know man, mambo ni aje mwanangu?
Fresh naje bro?
Fresh, harakati zinasonga.
Fresh kabisa.
Nini kucheki muda fulani. Ah, mwanangu studio season mwanangu. Kitu gani tena kinakuja mzee?
Eh bwana, unajua msanii lazima pia awe ana, unajua ukikaa studio pia kuna vitu vingine unapata vipya. Kwa hiyo kila siku unakuwa una gain kitu. Kwa hiyo ndio maana unakuta muda mwingi mimi nautumia kwa studio. Yeah.
Tuanze kwanza mwanzo kabisa, maisha yako yalikuwaje tu? Watu wanapenda kufahamu, watu wanajua tu Medsan, Mad Voice, Medsan. Tupe kwanza kidogo historia ya maisha yako mzee.
Mimi kwanza kabisa, mimi unajua mimi nimeanza muziki, unajua chimbuko la muziki mimi nimeanzia nyumbani. Nimeanzia nyumbani. Mimi dada yangu, kaka yangu, umeona bwana, walikuwa ni watu ambao wanapenda muziki sana. Walikuwa wanapenda muziki sana. Kwa hiyo kipindi kile, kipindi hicho, kipindi kile tunawasikia kina Mr Nice, kina nani. Kwa hiyo mimi tu tokea niko mdogo nilikuwa napenda muziki. Umeona bwana, nilikuwa napenda muziki, nilikuwa nafuatilia muziki, nafuatilia kina Mr Nice, umeona bwana. Katika kitaa chetu kuna raia ilifika kipindi mpaka unakuta nyimbo zile za kina Ngwea, Mikasi, nyimbo za kina Mr Nice nimezikalili mwanzo mwisho, umeona? Na ilikuwa mdogo, kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinawashangaza wengi sana. Kwa kukutana mimi unakuta bwana Mad Voice tuimbie tuimbie, mwisho wa siku kipindi hicho nilikuwa sasa sio Mad Voice tena, nilikuwa naitwa Kiba. Umeelewa bwana? Nilikuwa naitwa Kiba. Kwa sababu mimi jina langu la nyumbani kule tokea anza mambo ya kuimba imba kufanya nini, watu walikuwa wananiita Kiba. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa hivyo mpaka nikakua shuleni pia nikawa napenda mziki. Kwa hiyo nilikuwa katika maisha ya mziki, nilikuwa katika maisha ambayo ya watu ambao pia wanapenda mziki. Kwa hiyo ilisababisha pia na mimi niweze kupenda mziki, kufurahia. Na mpaka nakuwa, nakumbuka nilikuwa niko form 1 nadhani. Niko form 1 nilianza kutembelea sasa ma studio mbalimbali. Studio producer wangu wa kwanza nikakutana, kuna producer alikuwa anaitwa Dege Touch, nikafanya naye nyimbo, ingawa haikuwa nyimbo, unajua kipindi hicho pia ndo unaanza sasa uoga studio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa lazima kuna kitete fulani unakuwa nacho. Kwa hiyo nikaanza pale, nikafanya, nikajiangalia watu mtaani wakawa kidogo ndo hivyo hivyo bwana Medi hivyo hivyo unajua vile. Yeah, nikatoka hapo nikawa natembelea pia studio zingine, nafanya muziki, nafanya muziki. Mpaka nikaja nikakutana na producer wangu my brother Jacob Beat, nikakutana naye ndo mara ya kwanza studio tukafanya nyimbo ya Niombee. Kwa hiyo namshukuru pia yeye kwa sababu yeye ndo producer wa kwanza ambaye pia aliona kipaji changu, akaona kwamba na kitu, umeona bwana, mpaka kunifanyia nyimbo pia nikawa chini yake, nikawa nafanya kazi chini yake. Kwa hiyo mwisho wa siku aliona kipaji changu toka mara ya kwanza naanza, akanishika mkono, akanipeleka media zote Dodoma, kunikutanisha na wadau tofauti wa Dodoma. Kile kitu kilinipa nguvu sana na nikaamini pia kupitia kipaji changu, pia watu wengine waliamini kupitia kitu ambacho ninacho. Yeah.
Before ya hapo kwamba umesema ulikuwa unapiga zile cover za kina Mr Nice, nakumbuka ni kitambo sana. Hii ilikuwa wapi?
Kipindi hicho nilikuwa nafanya, nilikuwa tuseme nina uwezo, nilikuwa na uwezo wa kuimba nyimbo ya Mr Nice mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nakumbuka kipindi kile nyimbo za kina Mr Nice unakuta nyimbo na dakika nyingi, lakini mwisho wa siku mimi nimezimeza, alafu ni mtoto mdogo, umeelewa bwana? Nyimbo za kina Ngwea zile mikasi zile nilikuwa nazimeza mwanzo mwisho. Kwa hiyo Kiomo mkitaa ya hapa hapa Dodoma. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo, yani nilikuwa na uwezo wa kumeza nyimbo naimba na naimba kopi kama ilivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo ile kitu ilinipa, ilikuwa ina kipaji changu kilikuwa kinaanza kuonekana tokea huko chini. Yeah.
Wasanii wengi wanaamini kwamba hususan ambao wanaishi mikoani kwamba wakienda Dar es Salaam Dar ni sehemu ya kutoboa katika game la music. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kikubwa watu ambacho wakielewa, unajua Dodoma sasa hivi pia limekuwa jiji, unajua imekuwa jiji, watu wengi sana wanaiangalia Dodoma kwa jicho tofauti sana. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kitu kimoja. Da sio kila kitu cha kusema kwamba kusema kwamba ukienda kule labda ndo utafanikiwa katika mziki. Lakini sema Dar tunaenda tuseme kumalizia, unaweza ukawa Mwanza, unaweza ukawa sehemu yoyote ile. Lakini harakati zako unazozifanya kuweza kutafuta connection zako mwenyewe, umeelewa? Hatukatai kwamba Dar es Salaam pia wadau wengi wa mziki wakubwa wapo kule, umeelewa? Kwa hiyo inakulazimu kutoka kwenda Dar. Kwa hiyo Dar unapoenda sana sana, ndio maana sisi wengine sometimes tunaweza kuambia bwana tuko Dar, kule tunaenda kutafuta connection, tunaenda kutafuta watu, umeelewa? Lakini mwisho wa siku tunarudi Dodoma. Tunarudi Dodoma kufanyaje? Ndio kama hivyo, Dodoma pia kuna studio nzuri, umeelewa? Kuna maproducer wazuri wanafanya vizuri. Kwa hiyo tukija Dodoma pia tunafanya kazi, tukipeleka Dar es Salaam pia tunakutana na watu wanapenda kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawaaminisha watu kwamba pia na Dodoma kuna maproducer wazuri, kuna studio nzuri. Yeah, kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam sio kila kitu, unaweza ukawa sehemu yoyote ile na ukafanya harakati zako zikawafikia watu. Yeah.
Poa bwana, imekaa vizuri sana. Ngoma ya Wanda ambayo ulifanya chini ya Kaiser Records, producer alikuwa Safaya Topaz, ilikuwa ni ngoma moja kubwa sana na ilitembea, lakini hususan kwenye soko kama haijafanya vizuri hivi. Kwa nini imekuwa hivyo?
Wanda imefanya vizuri. Wanda imefanya vizuri.
Kwenye soko zaidi la music.
Unajua kipindi tunatoa Wanda kwanza, unajua ndo sisi kwa mara ya kwanza sasa tunasema sasa hebu tunaenda kupambana. Hii ngoma yetu itufikie, tunasema sasa hapa tunaenda hii ngoma yani iwe isiwe itafika. Lakini mimi naamini imewafikia watu, ingawa haijawafikia watu wengi, lakini pia imetusaidia sisi kupata connection kubwa sana. Umeelewa? Watu wengi wametuamini pia kupitia kazi yetu ile. Umeelewa bwana? Kwa hiyo imetusaidia pia kutafuta connection na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi tu ukaanza mwanzo tu basi eti ngoma ikaenda ukawa hivyo, umeelewa? Kwa hiyo lazima uende kwa step kwamba tumefanya jambo la kwanza limefika pale lilipofika, basi tunaamini project ambazo zinakuja zitakuwa kubwa zaidi afu zitafika sehemu kubwa zaidi. Yeah.
Ngoma ya Wanda ni ngoma ambayo imewapush kutoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, right?
Yeah.
Producer ni Safaya Topaz. Mnarudisha nini fadhila kwa producer ambaye amewatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, hususan katika ile ngoma?
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema kitu kimoja. Najua Safaya Topaz imekuwa sasa ni familia yetu. Umeelewa bwana, imekuwa familia yetu. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kimoja. Unapomuona Medi Voice lazima umuone Medsan, lazima umuone Topaz, umeelewa bwana, lazima umuone Shaina, umeona bwana. Kwa hiyo imekuwa ni familia sasa. Tunashirikiana kufanya kazi. Kwa hiyo popote pale ambapo utaona Medi Voice step ambao wamefika, basi ujue Topaz yupo nyuma, Medsan yuko nyuma. Yeah.
Hata hivyo nimemuona leo mko naye.
Yeah, lazima awepo popote pale unakuta yupo. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha. Yaani popote ambapo tutaenda lazima awepo kwa sababu ana uwezo mzuri, ni producer pia mzuri. Mimi nawaambia kitu kimoja, naambia Topaz, mimi naweza nikasema ukiangalia Dodoma, sawa, ukiangalia Dodoma sasa hivi kwa producer ambaye anafanya vizuri, mimi naweza nikasema ni Topaz, kwa sababu ni producer ambaye kwanza cha kwanza anajituma, lakini pia hata ukisikiliza kazi zake anafanya kazi ambazo zina ubora nzuri. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Tugusie kwenye sanaa, kati ya sanaa na wewe, nani anamdai mwenzake? Wewe unaidai sanaa au sanaa inakudai wewe?
Mimi nahisi mimi sanaa naidai. Mimi sanaa naidai kwa sababu naamini sanaa na vitu vingi sana vya kufanya kwenye sanaa. Umeelewa bwana, ambavyo sijavitimiza. Umeelewa? Ambavyo nahitaji sasa nivitimize. Kwa hiyo ni jitihada zangu ambazo inabidi nizifanye ili mwisho wa siku niweze kuja kutimiza kile kitu ambacho mimi nataka nikitimize. Yeah.
Kumekuwa na baadhi ya upcoming artist wengi wanafanya vizuri sana kwenye cover, hiyo mwenyewe unashuhudia, lakini kwenye ngoma zao huwa sometimes wanazingua. Kitu gani ambacho kinasababisha na kuwa hivyo?
Unajua kuzingua inatokana na mtu sasa uwezo wake. Mimi naona wengi wanafanya fresh. Sema sasa tumetofautiana. Kuna mwingine kuna stage, kuna mwingine atafanya fresh, umeelewa eh? Kuna mwingine atafanya fresh sana, kuna mwingine yani levels zinatofautiana. Mimi sidhani kama kuna mtu anazingua. Yani mtu yote ambaye akiamua kufanya kitu, anafanya kitu kizuri, lakini tu labda ni zile level kwamba kuna yule atafanya kitu cha kawaida, kuna mwingine atafanya kizuri, kuna mwingine atafanya kizuri sana. Kwa hiyo mimi ndo maana mimi cover zote ambazo za wasanii naziona, mimi naona wasanii wanafanya fresh. Yeah, wanafanya fresh. Yeah.
Tuje kwenye hii hapa. Unatamani kufanya kazi na Harmonize?
Yeah.
Na tayari ulishafanya mazungumzo naye labda kumDM, na kama ulishafanya hivyo vipi ulijibiwa?
Hivyo ni vitu ambavyo kwa sasa hivi bado viko, yani siwezi kuongea chochote kuhusu mimi mazungumzo yangu na Harmonize kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote, lakini mimi naamini muda labda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Star gani mwingine wa Bongo ambao unapenda kufanya naye kazi kwa wakati huu hapa sasa hivi?
Wapo wengi lakini sema wapo wengi sana, lakini sema mimi nimetokea sana kumkubali sana Harmonize. Nimetoka kumkubali sana kwa sababu ni mtu ambaye pia anani-inspire sana, unajua. Kila ninapomsikiliza, kila anapomsikiliza kila leo naona kwamba anakuja na vitu vipya, ubunifu nini. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye mimi kiukweli yani I wish siku moja hata nikikaa naye nifanye naye kazi, naamini hata kazi ambayo tutafanya itakuwa noma sana. Yeah.
Na Medsan naye ana pigo fulani hivi za Kikonde Boy. Ushawahi kuona hiyo issue?
Yeah.
Ushawahi kumwambia pia?
Anajua, anamwambia same time, yeah.
Unadhani kwamba haitaweza kumletea shida mwanangu, kama mbona kama unakopi zile swaga za Konde mwanangu, hebu usikopi sana, change hivi ili tutoke sisi kivyetu.
Yeah. Unajua kila mtu na lifestyle yake sasa, unajua ambao ameamua yeye aiishi, umeona bwana. Kwa hiyo sio mbaya pia, kwa sababu ni mtu, ni Harmonize ukiangalia ni msanii mkubwa, afu pia ana lifestyle ambayo kila mtu anatamani kuishi ile lifestyle, unajua. Kwa hiyo sometimes sio vibaya, sio mbaya. Yeah.
Unajua sasa hivi mpaka mshikaji nikutana naye wangu, wangu vipi siku hizi Konde, unajua zile. Okay, niambie top 5 ya wasanii wako ambao unawakubali na kazi zake. Mwanangu, na huyu jamaa amkubali sana kutokana labda na kitu hiki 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 na hiki.
Kwa bongo hapa hapa, si ndio? Kwanza kabisa namba 1 umesema top 5, si ndio? Namba 1 lazima nimweke Konde Boy pale. Namba 1 lazima nimweke kwa sababu ya sifa ambazo tayari nishazieleza, mbunifu, yeah. Msanii mwingine wa pili lazima nimweke Diamond. Lazima nimweke Diamond. Kwa sababu ukiongelea Tanzania sasa hivi katika wasanii wa tuseme utajie wasanii watano, umtaje afu muache Diamond, basi itakuwa kuna matatizo. Yeah, Diamond kwa sababu pia ni msanii ambaye tunamuona harakati zake international huko, tunaona mambo anayoyafanya ni makubwa. Umeona bwana. Yeah. Pia msanii wa tatu hapo naweza nikamweka Baraka Da Prince. Ingawa sasa hivi ni msanii ambaye ame drop kidogo, lakini sikufichi Baraka Da Prince ni msanii ambaye mimi nimeweza kumfuatilia, unajua. Nimeweza kumfuatilia tokea muda. Umeona bwana? Nimeweza kumfuatilia tokea muda, kipindi hicho, yani namsikia Baraka Da Prince, yani muziki wake tu itokea mimi kuupenda, umeona? Kwa hiyo nikawa namsikiza kutokana na mashairi yake pia, kwa sababu mimi muziki napenda pia mashairi yawe mazuri. Yeah. Baraka Da Prince. Namba 4 yupo Ben Pol. Ben Pol ni msanii ambaye kiukweli namkubali sana. Namkubali sana pia kutokana na Ben Pol na yeye aina ya uimbaji wake anaoimba anafanya vizuri. Msanii wa mwisho hapo naweza nikamweka Jux. Jux namkubali kwa sababu anafanya fresh pia. Ukiangalia uimbaji anao, yani ukiangalia wasanii wote niliokutajia hapo ni wasanii ambao wote hao, yani ni mimi hata leo hii ndio maana hata kwenye nyimbo yangu ya Wanda watu walikuwa wakisikiliza wanasema mbona kama tunamsikia Jux, umeelewa eh? Kwa hiyo ukiangalia wasanii wote ambao nakutajia hapo ni wasanii ambao mimi mwenyewe ukiangalia muziki wangu, ukiangalia na wao tuna match, umeelewa eh? Yeah.
Umechukua kuna kwamba mbona kama ana sound kama Jux, ana sound kama Baraka Da Prince, haikuleteagi shida katika kazi zako?
Mimi nilete shida kwa sababu ni wasanii ambao nawakubali. Umeelewa bwana? Alafu anafanya fresh sasa. Umeelewa? Kuliko sasa uje ufananishwe na msanii ambao wewe umuelewi alafu anazingua, mwisho wa siku utasema dai ina maana na mimi nazingua. Umeona bwana? Kwa hiyo ukishindanishwa na wasanii ambao wewe mwenyewe unaona kabisa wasanii wakali wanafanya fresh, lazima ujivunie. Yeah.
Mimi nikasema labda kwenye namba 2 utamweka Mid Voice mwanangu.
Umeniambia wasanii ninao wakubali. Ina maana hapo nimejitoa sasa mimi. Maana mimi ningesema nijiweke tena itakuwa ni issue nyingine. Mimi nimeongelea wasanii ambao unajua, nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Sisi unajua sisi hapa sisi tunafanya muziki, sawa, lakini kwa level ambayo si tupo pia si kuna watu tunawaangalia kama kioo, umeelewa eh? Kwa hiyo ukiniambia leo hii kwamba nitajie wasanii wako ambao tuko Dodoma ambao wanafanya fresh, ningeweza kutaja. Lakini pia ukimwangalia Medi Voice, ukamwangalia Medisani, kuna wasanii wengine ambao tunawatazama kama kioo ambao tunatamani siku moja kufika tuwe kama wao. Umeelewa bwana? Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ndo maana nikawa nimekutajia list ya wasanii hao ambao mimi nakubali.
Hivi wewe unapenda kusikiliza nyimbo zako mara kwa mara?
Yeah, sana. Nasikiliza sana sana. Yaani ukiangalia yani mimi ni shabiki wa nyimbo zangu tuseme. Yaani mimi muda mwingi nikikaaga, yani paka same time, yani naweza hata usiku, unakuta usiku tunaweza nikakurupuka nikaamsha nikaamka nikawasha redio nikawa nasikiliza nyimbo yangu. Hebu nimefanya nini, makosa wapi? Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kusikiliza nyimbo zangu.
Kwa haraka haraka ukatajiwa ukaambiwa chagua star mmoja wa kike ambao sasa hivi yupo kwenye trend kwamba umuoe kwa haraka haraka bila kufikiria mara mbili, ni nani utamchagua?
Sasa unaniharibia hiyo unajua. Hiyo inakuwa ni tatizo tena kidogo.
Kwa nini?
Vijana sisi bwana, unajua kidogo inakuwa na tatizo.
Kabisa.
Inakuwa na tatizo, si yani
Basi tufanye kwa mfano. Yaani una imagine kwamba kwa haraka haraka ni kwa mfano hata shem lake kule akitizama, yani huo ni mfano.
huko unapoelekea sasa. Hilo ndo tatizo.
Kabisa. Basi mfano tu, yani haiko real lakini mfano kwamba ikija katokea kwa mfano ta huyu hapa.
Sasa huo mfano tena sasa. Tatizo mfano, huo tatizo ni mfano.
Basi kuwa real basi
Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine akisikia unakuta ndo vitu fulani hivi unajua. Kwa da imekuwa ngumu kidogo hiyo.
Okay. Ulishawahi kusalitiwa?
Yeah, ipo hiyo.
Na wewe ulishawahi kusaliti?
Mimi sijawahi.
Kabisa.
Sijawahi. Mimi ni mwaminifu kabisa. Sijawahi.
Ulisalitiwa na nani na ilikuwa katika situation gani?
Bwana, hivyo vitu viko chini ya kapeti bro. Unajua kuna vitu vingine kuviongea tena inakuwa noma tena mieisho, lakini tu issue ni kwamba ishatokea, lakini kuviongea sasa hadharani kwa watu inakuwa mieyusho.
Haya bwana. Medi, tugusie sasa hivi umekuwa busy sasa sana na project. Kwanza pia nikupongeze kuhusiana na show ambayo uliandaa. Ni wasanii wachache sana ambao wanajiamini kufanya show zao wenyewe kama wao. Lile wazo la kusimama kufanya show ya peke yako ukaiandaa wewe kama wewe lilikujaje?
Kwanza kabisa lile wazo mimi unajua nilikuwa nayo miaka miwili, kama miaka miwili hivi imepita. Unajua nilikuwa nalo lile wazo. Nilikuwa nawaza tu kwamba hivi itakuwaje mfano kama nikiandaa show, umeelewa? Lakini kwa kipindi kile ilikuwa bado kuna vitu ambavyo nahitaji nivifanye vingi sana ili ndo niweze sasa kuandaa show, kwa sababu huwezi kurupuka tu ukaandaa show, lazima utengeneze watu, umeelewa bwana, ili uweze kuandaa show yako iende. Kwa hiyo lile wazo lilikuja tokea kipindi hicho. Nikafanya nyimbo ile Ona ambayo niliachia hapa juzi kati. Wakati nafanya ile nyimbo nikaenda nikashoot na video, umeona bwana. Tokea tuseme ilikuwa mwaka jana, nikawa nawaza nikasema hii nyimbo kwa nini sije nikafanya kitu kupitia hii nyimbo, umeelewa eh? Kwa hiyo nilikuwa na wazo tokea mwaka jana nasema kwamba lazima nije nifanye hichi kitu, umeelewa? Na namshukuru Mungu mwaka huu umefika. Basi ilikuwa wakati wake umefika wa kuweza mimi kufanya jambo, na nikaona kabisa nikifanya basi naweza nikafanya jambo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu pia nilifanya jambo langu fresh likatimia. Yeah.
Lilienda vile ambavyo wewe ulikuwa unatarajia?
Yeah, namshukuru Mungu ilienda vizuri, ilienda vile ambavyo mimi nilitegemea ingeweza kuwa. Ingawa huwezi kila kitu ambacho umekitegemea hakiwezi kuwa kile ambacho ulikuwa unakitegemea sana. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu lazima kitakuwa labda kilikuwa kilikosekana, umeelewa eh? Lakini hivyo ni vitu ambavyo vipo. Unaweza ukapanga jambo kwamba mimi nataka ni, na unaweza ukapanga jambo kwamba nataka nikienda kwenye stage ile labda nikatike mauno, alafu kafika pale ukajikuta unacheza kiduku. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku hujafanya kile kitu ambacho ulikuwa unatarajia kufanya. Kwa hiyo kuna baadhi nashukuru Mungu katika tuseme ukileta asilimia 100 ukaiweka labda tunatoa asilimia 30.
kwamba haikuweza kutimia, lakini asilimia iliyobaki yote nilitimiza vizuri. Yeah.
Hongera kwanza kwa hilo, kwa sababu una roho ya uthubutu, unajua ukathubutu ukafanya jambo, na matarajio kwamba utakuja kufanya show nyingine, kwa sababu changamoto umeziona pale ulipokosea umepaona, na imani kwamba itavokuja kufanyika nyingine itafanyika katika hali ya usahihi kabisa.
Yeah, sure. Kwa sababu pia experience nimeipata nzuri, nimefanya, nimeona kabisa kwamba ukiwa unaandaa show lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nikisema sasa hivi naandaa show Dodoma, hata nje ya Dodoma, basi najua nitafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu tayari nishajua kwamba show inahitaji hichi, inahitaji hichi na hichi. Kwa hiyo naamini kitu ambacho nikisema sasa hivi naandaa show nitaandaa kitu kikubwa sana. Yeah.
Tuzungumzie hii issue ambayo Mheshimiwa mbunge wa Dodoma alikuposti na comment uliziona, mapokeo yako yalikuwaje mzee?
Kiukweli nilifurahi sana. Nilifurahi mpaka nilikuwa nashindwa hata nashindwa cha kuandika, niandike nini? Umeelewa bwana? Kwa hiyo kutokana na furaha tu nionayo basi nilibaki yani nibaki na furaha tu, unaelewa eh? Yaani sielewi hata sasa nimwambie nini mheshimiwa, lakini kiukweli furaha ambayo nilikuwa nayo haielezeki. Yeah.
Comment zile zote za pale ulizisoma?
Zote nilipitia zote. Nakumbuka moja. Nakumbuka sio moja, nakumbuka hata zaidi ya moja. Watu wengi wananipongeza, unaona wengine wananiambia kaza buti. Mwingine ananiambia, mwingine atasema bado sana, umeelewa eh? Nazo zipo, utakutana nazo. Yeah.
Comment ya Peti uliiona ile?
Yeah, niliona.
Na Harmonize kwamba amesema tunabidi tufanye jambo mzee. Uko tayari, umejiandaa fresh kabisa nini?
Bwana mipango ya Mungu sasa hapo mimi niko vizuri kabisa. Sasa hapo ni mipango ya Mungu kuweza kuonyesha njia, kuendelea kufungua milango zaidi ili kuweza mambo mengine yaendelee kufanyika. Yeah, lakini mimi niko vizuri, nimejiandaa poa sana.
Nakubali sana kizazi. Posti haikuishia pale mzee. Akaja akaposti DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo pia. Nikaiona pale mnyama huko, akaandika pale maneno sifa kibao nini, nayo ile uliiona?
Niliona bwana. Lazima tu ikufikie. Lazima ikufikie. Kiukweli mimi siwezi kueleza furaha yangu, siwezi kuielezea furaha yangu, ila kiukweli yani mimi yani furaha ambayo nilikuwa nayo siwezi kuielezea kiukweli, kwa sababu nilihisi kama sometimes unaweza kuhisi kama yani umelala alafu unaota, unajua mambo yale ambayo, kwa sababu unajua Mheshimiwa Jokate, kama Mheshimiwa Jokate ana post kazi yako, umeelewa? Sio kitu kidogo, unajua sio kitu kidogo. Wapo watu wakubwa wanatamani na wenyewe, umeelewa bwana? Hata tu mheshimiwa aseme bwana tuna post tu kazi yako, unajua kipande tu kidogo hivi, wanatamani lakini hawajapata hiyo nafasi. Lakini mimi ni nani leo hii labda nimepata hiyo nafasi, umeelewa? Kwa hiyo mimi bado tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kusema ni washikaji.
Kwa sababu kuna siku nilishaona posti yako kwamba uko maskani nini, umekaa huko wewe na pacha mwenzako nini, nikasema yes, hii kitu iko poa.
Siwezi nikasema, unajua nikisema ni washikaji au ni marafiki mimi nitakuwa nakosea sana, umeelewa? Lakini Mheshimiwa Mavunde, sisi ni kama sijui, hebu haya mambo ngoja kwanza niaache. Nisiongee kwanza kwa sasa hivi, hebu niache kwanza nisiongee, lakini hakuna ushikaji kusema kwamba nitakuwa nakosea sana nikisema ni mshikaji au rafiki. Hebu mimi tuyaache kama alivyo, ila ikifika kuna muda ukifika basi tutajua.
Okay.
Yeah.
Poa. Sasa hivi umeniambia kwamba upo una project, unaweza ukashare pia na sisi project inafanyikia wapi, inaitwaje na lini siku itakuwa released hiyo project?
Surprise bro. Surprise. Anytime.
Neno moja kwa mheshimiwa, tumeona ameshaanza kusupport harakati.
Mimi kikubwa mimi nampenda sana. Nampenda sana Mheshimiwa Anthony Mavunde. Na naamini vijana wengi sana, kechana na vijana wana Dodoma kiujumla, wanampenda sana Anthony Mavunde, tunampenda sana. Na mimi siwezi kuelezea jinsi gani ambavyo nafurahi au jinsi gani najisikia the way ambavyo tunaona ana support, umeelewa eh?
Na support sio kwamba ana support basi anamsupport Mad Voice peke yake, lakini pia ana support vijana wote wa Dodoma, anatusupport, umeelewa? Leo hii nikifika sehemu basi pia kuna vijana wengine wa Dodoma watajivunia kupitia mimi pia, umeelewa bwana? Naweza nikafika sehemu pia nikaja vijana wa Dodoma siwezi nikawaacha, labda tutakuja tutasaidiana, umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi nasema kwamba niseme tu neno moja kwamba nampenda sana. Yeah.
Haya. Tumalizie sasa hivi Mad Voice kwa harakati zako. Unaweza pia ukatoa neno kwa mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama. Kuna vitu vipi ushatuambia kwamba tutarajie soon vinatoka. Una nini la kuambia mashabiki zako sasa hivi?
Kikubwa mashabiki tu wasiache kutusupport, wasiache kutusupport, kutupa nguvu, kwa sababu unajua wakitupa nguvu si ndo si wenyewe pia tunapata moyo wa kuendelea. Wasitukatishe tamaa, umeelewa? Kwa sababu unakutana na mtu mwingine tu anaamua kukatisha tamaa, anakuambia tu maneno anajisikia yeye, umeelewa? Yanakuwa anatuuma na sisi, unajua anakuwa anatuchoma kwamba na maana mimi kitu tunachokifanya ya maana hakieleweki. Umeelewa bwana? Kwa hiyo watupe moyo tu, watupe nguvu. Hata kama unanichukia basi hata kinafiki tu njoo. Ukiniambia tu bwana Medi, unajua mimi basi unanipa nguvu. Ukisupport kazi yangu basi pia unanipa nguvu. Kwa hiyo watu support, waendelee kufuatilia kazi zetu kila siku. Umeona bwana? Yeah, waendelee pia kunifuatilia. Unaweza kunicheck on Instagram Mad Voice TZ, unaweza kunicheck on YouTube pia ukaandika Mad Voice, pia Facebook Mad Voice, kutane mule. Yeah, kazi zote unakutana nazo. Yeah.
Ikitokea kuna mtu anataka kuja kuwasimamia nyie, kuna mikakati gani ambayo umejiwekea kwamba sasa hivi akitokea mtu anataka kutusimamia sisi, kuna hii, hii, hii na hii?
Si kikubwa kazi tu unajua, si kikubwa kazi. Medisani mwenyewe anajua. Yani sisi ni watu ambao kwanza si waga hatutulii, yani tukae hivi tutulie tu, tumekaa sehemu moja tumetulia. Yani watu ambao tunahangaisha sana vichwa vyetu. Umeelewa? Muda mwingi sana tunakuwa kwenye tunafanya kazi, umeelewa bwana? Kwa hiyo si tunapenda sana hata watu ambao tunakuwa tunafanya nao kazi, tunapenda wawe wachapa kazi pia. Umeelewa? Sio unakutana na mtu unataka jambo lako liende hivi, yeye mwenyewe na yeye anataka liende hivi. Unataka, umeelewa? Tunataka watu ambao wanachapa kazi, tupige kazi basi.
Ila sana inaonekana anapenda sana game, kucheza game tofauti na wewe.
Mimi sio mpenzi sana kama yeye. Mimi sio mpenzi sana. So yeye unajua kwanza yeye ndo alionifundisha mimi haya madude, ananifundisha kucheza, kufanyaje. Kwa hiyo napenda lakini simshindi tuseme, yeye anapenda zaidi.
Umekuwa na wewe umeshaanza kwamba unajua harakati za show umezianza. Kuna siku tutakuja kuona kama Mad Sun, Mad Voice Festival hivi. Ulishawahi kuplan kitu kama hicho?
Yeah, ni kitu ambacho tayari nisha plan, tayari yani vitu hivyo tayari viko kwenye kichwa changu tuseme. Muda mrefu sana, yani kwamba navifikiriaga tu kwamba lazima ije itokee. Yani piga ua, yani nasemaga mimi nakaga nasema na kalangu moja nasemaga mimi nikitaka jambo langu, yani piga ua, nitafanya juu chini nilitimize. Yani vyovyote vile, yani afe mtu afanye nini basi, yani litatimia tu.
Kesi. Tushamaliza utata, tulikuwa na Mad Voice, mimi naitwa Fadhili. Hivi ni Mad Voice?
Ile ya kwamba imeonekana Mad Voice.
Hey, bora, hey. Bora, ta fresh. Tushamaliza utata, tulikuwa na Mad Voice. Amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinamhusu yeye. Tumefahamu pia historia yake ya music kutoka pale ambapo alikuwa ameanzia mpaka hapa ambapo amefikia. Kitu cha msingi ambacho naweza pia nikakusii ambao unatazama sasa hivi Uhondo TV ni kupush mziki wetu sisi kama sisi. Unaanza kushabikia mziki wa Marekani, wakati wa Marekani wenyewe wanaanza kujipushi wao kama wao. Push kwanza mziki wa maskani, alafu unavozidi kusonga mbele ndivyo ambavyo unazidi pia kusaidia vijana wetu waweze kufika mbele. Unajua mziki ni ajira sasa hivi. Watu tunabadilisha maisha kupitia mziki ambao watu wanaufanya. Unaajiri watu wengi sana sana sana. So usiwe chanzo cha kumtia stress msanii akaingia kwenye madawa, mtaanza tena oh, anaanza kubuia madawa, anafanya hivi, sababu ni sisi wenyewe pia hatuoneshi juhudi, hatuoneshi nguvu kwa wasanii wetu. Umemsikia Medi hapa, Menji kazungumza kama mheshimiwa kaposti kazi zake.
Sio mmoja, wengi. Kwa nini wewe usiposti? Kwa nini wewe akiandaa show kwa nini usiende? Akiandaa show kwa nini wewe usiende? Kwa hata kitu kidogo tu ambacho upo nacho support pia ili harakati ziweze kuendelea. Mimi naitwa Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Tucheki Instagram, andika Uhondo TV underscore online. Unaweza pia kanicheki mimi mwenyewe pale Fadhili_Fadri. Issue itakuwa hivyo, tushamaliza utata. Next time tutakwambia mtu gani ambao tupo naye na issue gani ambayo tutakuja naye kuizungumzia. Sisi leo tushamaliza hivi. Mwana kashakwambia kwamba soon anaachia track yake mpya na kwamba akiachia tu sitaki tuikute YouTube kwanza, nataka aje hapa aizungumzie ili akupe connection wewe jinsi gani ya kwenda kuipata.